Tatizo lako nani? Monica, ulikuwa unasumbuka na nini miaka nenda miaka rudi?
Mapepo.
Endelea kusema.
Yeah, mapepo. Yeah, ni family.
Family wise. Kote.
Yeah, family wise. Maana nimetoka kwenye familia ya Waislamu. Mungu akanichagua mimi peke yangu kuwa Mkristo.
I say.
Dada zangu, waume zao, mama, bibi, wajomba wote walikuwa Waislamu.
I say.
Kwa hiyo hata kulelewa nimelelewa Kiislamu.
I say.
Lakini Mungu alikuwa na jambo lake juu ya maisha yangu. Yeah, mama alivyokufa karibu miaka 3 iliyopita nyumbani, basi maisha yangu yakabadilika. Nalifikiwa alikuwa ananitaka mimi nichukue nafasi.
Okay.
Lakini mimi nikasimama nikasema haiwezekani. Kwa hiyo ikawa vita. Bwana amenionyesha mambo mengi. Amenipeleka mpaka kuzimu nikawakuta wako wanateswa, wanateseka.
Wanalia.
Ya, na amenipitisha mapito sio ya kawaida, lakini najua kwa utukufu wake. Ninamshukuru Yesu. Amenitendea mambo makubwa sana. Sikuwa hivi, walikuwa wanataka kuniua.
Okay.
Nilikuwa naanguka, niko peke yangu chooni, nikiwa bafuni naoga, sikwenda kazi kwa muda mrefu.
I see. I see.
Sikuweza, wakani sign off. Kwa kweli nimeteseka. Ndoto, mashetani kupigana nayo, majoka ya kila namna unaoyajua yalikuwa yanakuja. Yaani kwao walikuwa nataka lazima niondoke. Maana kwetu ni kuwa kama kila mwaka lazima mtu afe.
I see.
Kila mwaka.
Kuna uchawi wa kutosha humo ndani.
Watu, familia yangu ni wale watu wanaopunga mashetani, wanapandisha mashetani.
Sana.
Mama yangu alikuwa akipandisha mashetani.
Okay.
Lakini Mungu akasema hapana, huyu ana jambo. Ndio maana hata kabla sijazaliwa walitumia kila dawa ili nisizaliwe. Mama alisema wewe ulikataliwa kutoka tumboni. Hakuna dawa ya mitishamba ambayo sikunywa ili wewe usizaliwe.
I see.
Lakini Mungu alikuwa na kusudio lake juu ya maisha yangu. Na kusudio la Mungu lazima litimie katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu nimeona matendo makuu. Mimi ni mtu nilikuwa wa dunia. Shetani alinikamata kwenye mapambo. Hakuna mtu asionijua mimi. Mapambo, ukisikia mapambo, Monica wa mapambo. Nitakuonyesha picha mtumishi wa Mungu.
I see.
Lakini ni kumshukuru Mungu jinsi anavyokutumia kwenye TV, maisha yangu yakabadilika.
Jamani, makofi kwanza kwa Yesu.
Hallelujah. Amen, amen, amen.
Tunatafuta roho Roho Tazama alivyobadilika.
Moja. Moja.
Sikuwa hivi.
Alikuwa Monica mapambo.
Niko na picha nimekuja nayo nitawaonyesha.
Unazo hapa?
Niko nayo moja. Nitawaonyesha Yesu alivyonitendea.
Akakubadilisha.
Maklim, mimi nilikuwa utasema mzungu kinitazama. Nilikuwa na manywele ya blonde. Lakini siku moja tu Bwana Yesu akasema wewe hutovaa haya tena. Wewe ni mtumishi wangu. Maana hivi vitu si vyangu. Hivi vitu vimeandaliwa kuzimu. Unavaa haya, unapaka haya, wewe sio mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Ibilisi. Bwana amenitendea. Nilipoyatoa maeleni, nilipotoa macheni, nilipovua mawigi, nikaacha mikologo, ile siku ilikuwa kama vile mzigo umetoka katika mwili wangu. Jamani, Yesu yupo. Amenionekania. Nimemuona Bwana. Sio kumuona kwa kumsikia, nimemuona Bwana. Bwana asifiwe. Na kushukuru mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Na kushukuru sana.
Hallelujah.
Nisingekuwa, walikuwa wananiua.
Kabisa.
Walikuwa wananiua.
Kabisa.
Sasa kila wakija Yesu anawaambia hapana, amgusi huyo.
I say. I say.
Huyu ni masihi wangu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Mbarikiwe sana.
Monica Fire. Mmemsikia fire huyo? Roho wa Mungu yuko ndani mwake. Mtu ukiona roho wa Mungu unasikika, unajua unachozungumza. Na sasa Mungu amembadilisha kupitia TV, Robert TV. Ni mtazamaji mzuri sana. Anafuata kile anachoelekezwa. Lakini Mungu kamuonyesha kwamba ukitaka kuingia mbinguni sharti ubadilike. Kuna wengi tunaitamani mbingu lakini tunaweza kuzuiwa mbinguni. Monica ni shahidi Manchester. Amina. Piga makofi mbele za Bwana. Kadri tunavyokuwa tunakaribia mwisho wa maisha yetu. Tunakaribia kuiacha dunia. Tunakaribia kuacha watoto, kuacha majumba, kuacha kila kitu tutakiacha. Kila kitu tutakiacha. Tumekaribia kabisa na kutoka duniani. Utasema nini? Utaenda na mtu yote, ni peke yako. Ametuambia Pastor Eme hapa. Unaenda peke yako. Kila mtu na safari yake. Kwa hiyo sasa maneno tunayopita kama hivi sio ya kuchezea. Huenda Mungu amepita tena, umebakisha siku chache tu. Na Mungu kazungumza kabisa kwa ukali, Dhambi kayo ndani mwako. Ukiitubu ile utapata nguvu kama huyu dada. Amina. Utabadilika kabisa kiroho chako na maisha yako. Na dada Monica, saizi unayo furaha?
Ninayo furaha. Ninayo furaha.
Hallelujah.
Hakuna kitu kinachonifurahisha ni kujua kwamba Yesu ameniokoa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amebadilisha maisha yangu.
Hallelujah.
And I know why I'm here. I didn't know. Kwanza sikujua kwa nini nimezaliwa.
I see.
Nilitoka kwenye kifua cha baba yangu mbinguni kwa ajili ya kazi. Na ile kazi lazima itimie.
Hallelujah.
Hakuna wa kunizuia.
Hallelujah.
Hakuna wa kunipinga katika jina la Yesu.
Hallelujah. All the way from Birmingham. Amekuja kutupa ushuhuda hapa. Watazamaji mtazama, hii ni Uingereza, UK. Na hapa tuko Manchester. Kule Afrika wakisikia Manchester wanachojua ni uwanja wa Manchester na timu ya Manchester. Hakuna kingine wanachojua. Lakini Manchester ni city, ni jiji. Kama unavyoona hivi, kama unavyoona tuko kwenye kanisa hapa, yako makanisa mengi hapa. Lakini Mungu atupa neema kuwa hapa. Tupeleke neno la Mungu. Kesho tunakuwa Bolton. Lakini kesho asubuhi tuko hapa, unanitazama wewe kuanzia saa 4:30. Tuko hapa, walete wagonjwa wenye shida. Watapona kama unavyomuona huyu, tumempa operation, Mungu anamshughulikia. Amina. Hajalalia ubavu muda mrefu sana. Tumemwambia ulalie hapa. Mungu, waleteni wagonjwa. Hakuna maji hapa, hakuna mafuta hapa. Watu ukibadilika ukamjua Mungu unapona bure. Ndoto zinakukimbia. Wachawi walioko humu au kwenye kanisa lako huko uliko hawatakuweza tena. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Malaika atakuwa anakulinda mchana na usiku. Muangalie nyoka wa shaba. Amina. Mungu atabadilisha maisha yako, uteka wako, biashara zako. Mungu atakurudishia afya. Mungu atakurudishia nguvu yako ya kiroho. Mungu atakurudishia, atasimama na wewe kila unakokwenda kama anavyosimama na Moni ama Monica. Amina. Bwana Yesu akubariki Monica. Kila uvamizi wa adui kutoka kwa ndugu, mizimu inayokufuatilia, mapepo na majini yanayoanzia kwa wazazi wako na wazee wako, hivi vitu visiwe na nguvu juu yako. Uvishinde, vije asubuhi, mchana, jioni, uvishinde kwa jina la Yesu. Wewe na nyumba yako mbarikiwe, wewe na watoto wako mbarikiwe. Kila silaha itakayoinuka juu yako isifanikiwe. Wakija kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba. Mungu afanye makao nyumbani kwako. Ukamtumikie Mungu mpaka kufa kwako. Ukiwa na kiu hii, umalize mwendo wako kwa nguvu hizi. Siku moja ukutane na Yesu uso kwa macho. Mungu wangu akawe Mungu wako. Anayekulani, anayekubariki, katika jina la Yesu.
abarikiwe Amen.
Tuseme wote amen. Yako wapi makofi mbele za Yesu?